Bana Young Africans jana wamefanya live yao ambayo imekuwa na mambo mengi sana. Live yao imekuwa na mambo mengi sana. Wametambulisha wachezaji watatu wa kigeni, wamewapiga chenga ya mwili mashabiki wao ambao wengi walitamani pengine kuona wangekwepo labda wachezaji ambao waliwataka kina Girimugisha, kina Peter Shalulile, walitamani sana kuwaona hao, lakini hawakufanikiwa. Wakaona majina ya wachezaji wengine kabisa kina Cheick Toure, kina Uzen Zakani, lakini pia na mchezaji yule kutoka Zambia pia ndio majina ambayo walikuwa wanayapata kwa siku ya jana, Albert Kangwanda. Kiufupi, mimi kama mtu wa mpira jana sijakurupuka, nikasema huu muda wakati watu wanachambua, wacha mimi nijipe muda nifuatilie hawa wachezaji nione, je kweli ni mali? Je kweli ni wachezaji? Na nilichobaini ni kwamba
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza, hongera sana.
Asante. Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Nilichobaini ni kwamba kiusema ukweli, hawa ni wachezaji wa ngoja tuone. Unajua kuna wachezaji ambao wanasajiliwa alafu unasema kabisa hawa ni wachezaji push to start, yani hawa gari linawaka na gari linaondoka. Lakini hawa wachezaji ambao Young Africans wamewasajili ni ile wanasema ngoja tuone ama tusubiri tuone kitakachotokea, ama kizungu wanasema let's wait and see. Hichi ndicho ambacho nimekishuhudia kwa siku ya jana. Let's wait and see, kwa maana kwamba kwa wachezaji wawili, lakini mchezaji mmoja kwenye ligi ya Zambia amefanya vizuri of course. Albert Kangwanda huyu ambaye alishawahi kucheza pia kwenye mechi ya kimataifa kirafiki dhidi ya Azam, niliwaona akiwa Al Hilal Omdurman, alifunga bao zuri sana, lakini pia akiwa Red Arrows msimu jana akafunga pia magoli akiwa ni MVP pia pale na akifunga mabao yeye akiwa anashika nafasi ya pili katika orodha ya upachikaji wa mabao. Amepita maeneo mbalimbali huyu, kwa hiyo amecheza hadi ligi ya pale Moldova, so sio mchezaji ambaye ni mbaya, na ukilinganisha pia na taifa linalotoka ni Zambia hapa jirani, na wachezaji wengi kutoka Zambia tumeona amekuja kwetu ameperform sana sana. Kwa upande wa Simba wachezaji wengi kutoka Zambia ndio wamekuwa wakiperform, mfano mtu kama tumemwona Mozi Piri alifanya vizuri, si ndio? Lakini pia tulimuona Chama Cletus anaendelea kutamba mpaka sasa, kina Rally Bwalya hao walikuwa wafanya vizuri, sio? Kwa upande wa Yanga wachezaji kutoka Zambia bado hawajawahi kufanya vizuri, ingawa pia hawajasajili sana kutoka Zambia, zaidi ni Mali, huko ni maeneo ambayo wanatamba tamba. Mali ndio sana, yes. Sasa nimeangalia usajili uliofanyika wa huyu bwana mwamba huyu ambaye anaitwa Cheikh Ibrahim Toure. Cheikh Ibrahima Toure huyu kutokea ana raia pacha Senegali pamoja na Ufaransa. Amezaliwa pale Ufaransa na amecheza vilabu vya ligi, unajua kuna ligi daraja la kwanza, ligi daraja la pili, kuna ligi kuu ambayo ndio ligi 1. Kule amecheza zake ligi daraja la pili, lakini kubwa zaidi ameenda zake kucheza kule Uarabuni, Saudi Arabia, ambako huyo ndio mshambuliaji wa kati ambao Yanga jana wamemtambulisha. Wanasema huyu ni mpachikaji wa mabao, lakini mimi nimemfuatilia kinaga ubaga, nimemwangalia bwana Cheikh Ibrahima Toure amecheza pale Saudi Arabia ligi daraja la pili. Moja ya timu ambazo amecheza ni pamoja na timu inayoitwa Aljablani. Aljabalani ndio timu ambayo amecheza, Aljabalani ya pale Saudi Arabia ligi daraja la pili. Ukienda kwenye wale walioyazungumza Yanga Afrika wanakuambia magoli sijui 20 na ngapi na vitu kama hivyo, lakini kufunga mabao kwenye ligi daraja la pili hasa Uarabuni ambako mpira sisi tunaamini hakuna mpira kule, mpira huko kwenye hii Saudi League Pro Huko ndio kuna timu zenye ushindani, kuna Al Nassr, kuna Al Ittihad, kuna Al Ahli. Hao ndio watu wanaoshindana pale, kina Cristiano Ronaldo, kina Karim Benzema, kina N'Golo Kante, kina Bobby Firmino na wengine. Huko ndio kuna ushindani, kina Riyad Mahrez. Lakini ligi daraja la pili kule anaweza akaenda Msuva akapiga hata goli 40 kule. Ligi daraja la pili pale Saudi Arabia. Hata Simon Happy God Msuva anapiga msimu mmoja goli 40. Sio tu Simon Msuva, hata Selemani Mwalimu huyu wa Simba anaweza akaenda ligi daraja la pili pale Saudia, ligi daraja la pili akapiga hata mabao 40 hata 50. Hakuna kule ushindani na wachezaji nyoronyoro sana kule, nyoronyoro yani walege walege. Lakini wakwetu hawa wana nguvu, wanakula vizuri. Kina Kibu Denis akienda kule anapiga mabao zaidi ya 38. Sasa huyu bwana Cheikh Ibrahim Toure asiwashangaze na asiwashtue kwa sababu amecheza ligi daraja la pili, hajacheza Saudia wa Ligi Pro, hajacheza. Na kiufupi ni mchezaji ambaye amekuja pale Young Africans ambaye hahitaji promo. Yanga wasije wakafanya makosa wakaanza kumpromo huyu mchezaji, wakaanza kumjaza kichwa. Huyu mchezaji ni mchezaji wa kawaida sana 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 sana. Ukweli tu useme ni mchezaji wa kawaida, hajawahi kucheza ligi kuu, yani timu ya ligi kuu hajawahi kucheza. Yani yeye ni ligi daraja la pili, daraja la kwanza ndo anaishia humo. Yani uwe mchezaji mfungaji bora wa ligi ya Saudi Arabia alafu uje ucheze Young Africans, alafu uwe free agent yani uwe free agent, yani mchezaji umemaliza mkataba ushindwe kupata kuongezewa mkataba huko Arabuni. Wananchi shtukeni. Yani katika vitu ambavyo mnapaswa kuwa makini navyo sana ni katika hizi sajili ambazo zimefanyika usiku wa jana, kwa sababu unaweza ukafurahia hizi sajili alafu baadaye yakaja akatokea yale akina Celeste Dekuwa, yale akina Musa Balakonte, yale yakatokea tena, yakaja akatokea ya kina Mohamed Doumbia AI yule wanamuita, yakaja akatokea ya wachezaji kibao walioshindwa kabisa kuendelea pale, wengi tu kina Lassine Koma, Doumbia na wengine. Kwa hiyo sajili kama hizi, wachezaji ambao wanawasajili Young Africans wanasema wanaenda nje ya nchi, mimi kwangu naweza nikaeleza kwamba hii ni kuwatiatia ndimu, kuwatiatia nakshi mashabiki wa Yanga kuelekea uchaguzi. Lakini mchezaji kutoka nje ametoka kucheza ligi daraja la pili Saudi Arabia, ni bora mchezaji aliyoenda kucheza Uingereza ligi daraja la tatu, hata ligi daraja la ngapi huko, akaja huko na akafanya vizuri. Hebu niambie, huyu Cheikh Ibrahim Toure, kati ya Cheikh Ibrahim Toure pamoja na labda na yule Tarian Allarakhia ambaye amecheza timu ya taifa, wote waondoka na nani? Ingawa wanacheza nafasi tofauti. Huyu anacheza katika eneo la ushambuliaji, lakini Tarian Allarakhia anacheza upande wa ni winga ule ambaye anaweza kucheza pia kama mshambuliaji wa kati. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Saudi Arabia ligi kuu ya Saudi Arabia ndio inafaa vizuri. Ligi daraja la pili, sijui ligi daraja la kwanza, hakuna kitu ambacho anafanya. So kwa upande wa Yanga kuhusiana na Cheikh Ibrahim Toure huyu mwenye raia Senegal pamoja na Ufaransa, ni mchezaji ambaye anahitaji muda, hahitaji promo, hahitaji kelele nyingi. Huyu mchezaji anahitaji kupewa time alafu tuone atafanya nini uwanjani. Ukiniambia amefanya vizuri Saudi Arabia, nitakwambia Saudi Arabia gani? Amecheza na kina Bobby Firmino, amecheza na kina Sadio Mane, amecheza na kina Cristiano Ronaldo, amecheza na kina N'Golo Kante, amecheza na kina Karim Benzema, amecheza na kina nani labda. Ndo hapo nitaweza kuelewa, lakini huko Kibu atapiga goli 50 pale. Hawa kina Mwalimu atapiga mabao ya kutosha pale. Sio tu Mwalimu, huyu Mzize atafunga hata goli 40 hata 50 kwa msimu. Sasa kuna ushindani gani pale? So tusubiri tuone kitakachotokea. Lakini nimeona wamemshusha mchezaji anaitwa Albert Kangwanda. Sikosoi usajili wa Yanga, ila najaribu kuwaeleza kwa sababu mwisho wa siku mimi huaga nakuaga mbele ya muda. Nikiongea huwa yanakuja yanatokea. Yaani nikizungumza huwa mara zote huwa yanakuja yanatokea. Kwa hiyo mimi napenda sana kuwa mbele ya muda kuzungumza ili akija kutokea baadaye tusianze kulaumiana. So ndo hicho ambacho najaribu kufanya. Watu wanaeleza, wanasifia, lakini mimi najaribu kuangalia, je, itakuwaje huko mbele wakifeli? So mimi nakuaga mbele ya muda. So tusubiri kuona watakachokifanya nini, kama wataweza kufanya adaptation ya haraka ya ligi yetu na mambo kama hayo. Lakini mwingine ni Albert Kangwanda. Huyu Albert Kangwanda, huyu namwamini Albert Kangwanda, nimemuona huyu ni winga ambaye amefanya vizuri akiwa Red Arrows goal, amecheza pale vizuri, amepita maeneo mbalimbali. Al Hilal Omdurman huyu nimemuona. Huyu mwamba bwana left wing ambaye pia walau anafunga funga magoli, huyu anafunga magoli na alikuwa MVP wa ligi ya pale Zambia. So Kwa huyu Albert Kangwanda, hawa tunajuana, ni watu wetu majirani hawa, sio mbaya. Let's wait and see to him, kitu gani ambacho atakifanya Albert Kangwanda. Alikuwa MVP last season, sawa sawa, eh? Yes. Lakini kuna huyu mchezaji anaitwa Hussein Zakani, wao wanamtamka Hussein Zokani. Huyu mwamba ni ana uraia wa Komoro pamoja na Ufaransa, na amefaa vizuri sana. Amezaliwa zake Ufaransa, ana uraia pia wa Komoro kama nilivyokuambia, na huyu bana amelelewa kwenye academy ya pale Olympique Marseille na amecheza timu za Rennes B, lakini pia ligi ya daraja la pili amecheza pale Marseille, Olympique Marseille, amecheza maeneo mbalimbali. Huyu jamaa ni winga mzuri sana ukimtazama, yaani ukimtazama anavutia sana kumtazama uwanjani kwa sababu ana kasi, anapiga mashuti, anapiga free kick, ana uwezo mkubwa sana. Hussein Zokani anajua, lakini anakuja kwenye ligi yetu, tusimpe hizo pressure, tusianze kumwambia bwana Hussein, tunataka ucheze kama Pacome alivyokuwa anacheza, tunataka ucheze kama Maxi Mpia Nzengeli alivyokuwa anacheza. Tunataka tuone anafanya nini kwanza, alafu tutaanza kumchambua. Ni kweli hakuwa na namba bora ya magoli msimu jana Chateauroux, katika mechi 12 jamaa amefunga mabao mawili tu, yani mechi 12 kafunga mabao mawili na pasi sifuri za magoli. Huyo ni winga. Mechi 12 cheza mechi chache sana pale timu inaitwa Chateauroux. Yes, mechi 12 mabao mawili, asisti sifuri, kwa maana kwamba katika mechi Hussein mwamba Hussein Zokani, Hussein Zokani, Hussein Zakwani, wala mtamka hivyo Hussein Zokani bana, Hussein Zokani, nimetazama takwimu zake nimeshtuka, nikasema huyu na mapambio yote aliyoimbwa na mapambio haya na mapambio yale, mapambio yote aliyoimbwa hapa, mbona hana magoli? Yani imekuwaje? Winga mkali, winga ni mikimbio ama winga tunaangalia pia magoli? Unajua Wabongo bana, sisi tunajisahau sana. Tulishakubaliana hapa, hatuwezi kuchambua bila takwimu, bila namba. Yaani hatuwezi kumchambua mchezaji bila takwimu wala bila namba. Winga yoyote ambaye anacheza dakika zote uwanjani au anapata nafasi ya kucheza alafu hana takwimu wala hana namba nzuri za kufunga, hana namba nzuri za kuasisti, huyo sio winga, huyo ni sawa na mkimbiaji ama mzururaji tu uwanjani ama sungusungu. Maana sungusungu akiwa anafanya kazi usiku, yeye kazi yake anatafuta wale wahalifu, panyarodi wa usiku wale wanazurura zurura na nini. Haiwezekani ukawa winga alafu ukasifiwa ni winga hatari, winga tishio, alafu eti ukawa huna magoli. Yani una msimu mzima una magoli mawili, una assist sifuri. Yani kwa maana hata nafasi ya kucheza ya kuanza kwenye timu yako upati, alafu unakuja huku watu wanakuvimbisha vichwa, wala huyu mtu hatari, huyu mtu anajua na vitu kama hivyo. Tusipeane headache baadaye. Baadaye tusianze kutafutana kwamba bwana, ni kweli tumeleta mchezaji lakini amefeli, mkaanza kuwafukuza, ondoa kimya kimya. Hembu leta mchezaji ambaye ametoka kucheza, tumeona takwimu zake, na ligi ambayo ametoka kucheza ni ligi ambazo ni shindani, ni professional league. Hicho ndicho ambacho tunataka kuona. Yanga ile ya kina Pacome, Yanga ile ya kina Stephane Aziz Ki, Yanga ile ya kina Khalidi Aucho, Yanga ile imeenda wapi sasa hivi? Yanga ya kina Fiston Kalala Mayele, Yanga ya kina Yannick Bangala Litombo, Yanga ya kina Juma Shaban Soda ya Bemba. Ile Yanga imeenda wapi? Yanga ilikuwa inaleta mchezaji, unajua kabisa ametoka kucheza wapi. Fiston Mayele ametoka wapi? Ametoka JS Kabylie, amekuja pale Young Africans. Tumeona wachezaji wanatoka maeneo mbalimbali. Pacome Zouzoua ametoka wapi? Ametoka ASEC Mimosas ya Julien Chevalier. Ni mchezaji MVP, lakini alikuwa anapata nafasi ya kuanza kikosini na alifanya makubwa sana. Mtu kama Stephane Aziz Ki alikuwa MVP kwenye kikosi cha timu ya Julien Chevalier, anacheza Ligue 1 ya pale Ivory Coast, ASEC Mimosas ya moto. Unanielewa vizuri? Wanaletwa kina Khalidi Aucho kutoka kucheza, ni captain wa timu ya taifa ya Uganda, MVP. Kina Allan Okello tumeona kutoka zake Uganda pale MVP, fama kubwa sio? Wanakuja wachezaji hapa kutoka huko sijui wamesema wametoka nje ya nchi ughaibuni, hawana takwimu nzuri, lakini wamecheza ligi ambazo sio za ushindani, hawana mikataba kwa maana ni free agent. Yanga wanaenda kuwachukua bila kuwavunjia mikataba, halafu inafanyika live usiku, watu wanakesheshwa live, wanaangalia kinachoendelea. Just imagine bana, anashushwa mtu pale, check Cheikh Ibrahim Toure, jitu limetoka Ufaransa, raia na Senegali, sijui wanampamba pamba fulani hivi kidogo kwa pumbaza pumbaza watu waelewe, lakini fahamu kwamba ametoka kucheza Ligi daraja la pili ya pale Saudi Arabia ambao unatoka kuzungumza hapo, hata Kibu anaweza kufunga goli zaidi ya 40 hata 50. Mwalimu anaweza kufunga goli 38 hata 40. Haina ushindani. Huyo Mzize angefunga mabao kabisa ya kutosha pale. Hata ule bwana Mangosi wa Simba angefunga mabao mengi tu, lakini Yanga amerudi kwenye utamaduni upi sasa huu? Wake zamani walikuwa wanatoa wachezaji takwimu zake, namba, details unazipata. Timu ya taifa anacheza, hapati majeraha, hana injury status. Sasa hawa nani amewaona hawa? Hussein Zokani ni mzuri, lakini je, kocha ndo amependekeza? Sheikh Ibrahim Toure wamemtazama wao Young Africans, ametoka wapi, ligi gani? Je, kocha amepitisha? Albert Kangwanda kocha amepitisha, lakini mwisho wa siku wakija kufeli hapa sasa ndo tutaanza kutafutana, oh sijui imekuwaje, oh sijui imekuwaje, oh sijui. Lakini Yanga wameanza kuacha ule utaratibu wao. Sajili watu, sajili watu. Unajua Peter Shalulile hata wangemsajili ni safi, kwa sababu Shalulile si tunajua ametoka pale Mamelodi Sundowns, tunajua namba zake. Ya, ni free agent of course, lakini tunajua wakimleta tunajua ametoka kucheza wapi. Tunajua ametoka kucheza wapi. Lakini angalia huko. Angalia huko utagundua huyo Zokani ametoka kucheza wapi? Of course amelelewa Olympique Marseille. Je, inatosha kutushawishi kwamba huyu ni mchezaji mzuri atakuja kufanya makubwa? Hii privilege waliopewa, hii mileage waliopewa jana katika utambulisho, live ya kutosha na nini, watu wametazama pale mabando yao na vitu kama hivyo. Iko wapi Kangwanda? Tusubiri kuona, ila sajili Yanga walizofanya wameondoka kwenye utamaduni wao wa kusajili wachezaji kulingana na performance ya club, timu ambazo wametoka, pia ushindani wa ligi hiyo, lakini pia na yeye mchezaji contribution yake na uwezo wake binafsi, individual brilliance yake. Hivyo vitu Yanga wameondoka huko. So nafikiri wasipokuwa makini msimu huu pia wataacha wachezaji wengi sana katika dirisha dogo la usajili. So they have to be very much careful katika sajili katika dirisha hii, kwa sababu walidondoka last season, walidondoka katika usajili wao uliopita. Wengi sana walikuja wakapotea. So this time around tuone watafanya kitu gani cha ziada ambacho pengine kitakuja kushawishi watu. Walikuwa wanatamani kumuona labda Germugisha yule, kina Shalulile leo alikuwa anatajwa tajwa, lakini hola wameletewa watu ambao tunasubiri kuwaona, subiri tuone.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.